Yeah. Kwa majina naitwa Adel Alex au MCAA na wenzangu ni kundi la mtandao wa kijamii linaitwa Watanashati wa Mjini. Sisi malengo ya kundi letu huwa ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuisaidia jamii inayotuzunguka. Na leo tuko hapa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya kutoa sehemu tu ya tulichojaliwa kushiriki na wenzetu ambao tunaamini wako katika maumivu makali, lakini tufanye hivi kwa ajili ya kushiriki katika maumivu yao, lakini zaidi zaidi pia kuhamasisha jamii na makundi mengine ya kijamii kama la kwetu kutotumia makundi haya ya kijamii kwa malengo hasi, badala yake tutumie katika malengo chanya. Malengo chanya hayo kama kusaidia wenzetu kama hivi na kushiriki katika shughuli za kijamii mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo kama ni sehemu ya kuadhimisha kutimiza miaka 4 ya Watanashati wa Mjini.
Asante. Kwa majina naitwa Betha Wambura na pia ni mjumbe wa kamati ya safari ya Ocean Road. Tunashukuru kwa kufika hapa na leo tumefanikiwa. Kundi letu linashughulika kwa mambo mbalimbali kama hivyo ya kijamii. Leo tuko hapo Ocean Road, tumeleta mahitaji kwa wagonjwa. Tuna maji, tuna sabuni, tuna diaper kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa. Ni vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 1, pia ikiwa ni siku leo hii muhimu ya Watanashati Day. Kwa maana sasa tumeona hili siku kwa kuwa ni siku yetu, basi tuitumie na wenzetu kwa ajili ya maumivu ambayo wako nayo.
Naitwa Noah Joseph almaarufu DJ Baby. Ya kipekee tupenda kumshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuwaona wagonjwa kwa nafasi tuliopewa. Tupo na ndugu zetu wengi, lakini sisi wote tumekusanyika katika kundi moja tu la Watanashati wa Mjini ambalo limeundwa katika mitandao ya kijamii ambalo linapatikana katika mtandao mmoja wa WhatsApp. Basi tukasema sio mbaya, kwa sababu leo tunatimiza miaka 4 ya kundi letu, basi tujumuike na tupate nafasi ya sehemu angalau ndogo kwa kile tulichokuwa nacho kuja kuwaona ndugu zetu hapa Ocean Road.
Naitwa Magige Elias, wengi wananifahamu kwa jina la MC Dr. Magige, ni mwanachama wa Watanashati wa Mjini. Kama walivyotangulia kusema wengine kwamba lengo la kufika hapa ni kusaidia jamii, kuguswa katika kile kidogo tulicho nacho tuweze kusaidia wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Huu ni mwaka wa 4, tushafanya matendo kama haya, tushafanya Kibaha, tulishafanya Mbweni, tulishafanya kwenye kituo cha watoto yatima pale Kimara, na hii mwaka huu tumeona ni bora tuje hapo Ocean Road tuweze kusaidia na wenzetu. Lengo kubwa la hili group la WhatsApp la Watanashati wa Mjini, malengo yetu ya baadaye ni kujenga kituo cha watoto yatima, kwa sababu kubwa ni kusaidia wale wenye mahitaji, na tunafanya hivyo kila mwaka tunapoadhimisha sherehe yetu ya Watanashati Day. Na tuna mwakani, Mungu akitujalia, kuna eneo ambalo tumepata pale Mbweni, tunatarajia kujenga kituo cha watoto yatima.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.